Huyu mtaalamu. Lakini kwenye soko la hisa ambapo watu wanauziana zile hisa, watu wote wanakubali kwamba kwa siku ya leo kwenye mnada wa leo bei ya hisa hizi ilikuwa ni kiasi fulani. Kwa hiyo hiyo sasa inamwezesha mtu ambaye amewekeza kwenye ile kampuni kujua thamani yake kwa kipindi kile. Kumbuka hizi bei huwa zinapanda na kushuka.
Mpanda na kushuka.
Kwa hiyo wewe inaweza inakusaidia kwamba katika siku yoyote ile unayoamka unajua kabisa kwamba mimi nilivyowekeza kwenye kampuni fulani kwenye hisa zangu, Boke amechukua hisa 50, kwamba hisa zangu kama zimepanda thamani ya hisa zangu sasa, maanake bei unazidisha na zile idadi ya hisa ambazo unazo, unapata thamani ya uwekezaji wako kwa siku hiyo. Kwa hiyo nadhani nimeelezea kwa ufupi sana.
Kwa maana hiyo, kwa tafsiri nyepesi ya hisa ni nini hapo unatuambiaje ili mtu awe clear kabisa?
Awezi. Sawa sawa. Hisa ni sehemu ya umiliki ya mtaji wa kampuni. Kwa lugha nyepesi kabisa.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi kwa yote ni lugha nyepesi kwa sababu watazamaji wetu wengi ni vijana, lakini wengi zaidi ni wanawake, dadas kama sisi, miaka 18 mpaka 35, hawa ndio watu ambao tunawatarget zaidi. Sasa hisa mimi nataka na hela yangu hapa na labda ka shilingi 500,000. Nataka ninunue hisa. Hii hisa nikishanunua hii 500,000 yangu, nikisema labda hisa inafanyaje kazi hii hisa nikishanunua? Yaani kwamba nikishanunua sasa nakaa naangalia inapanda, inashuka, inafanyaje kazi hii hisa?
Sawa sawa. Swali lako nianzie pale kwenye una 500,000. Zile 500,000 inategemea sasa na bei ya hisa ya kampuni hiyo kwa wakati huo, kwa sababu tuna makampuni mengi kwenye soko yako kama 28.
Ndiyo.
Sasa kutegemea na kampuni ambayo unataka kununua hisa zake na bei yake kwa siku hiyo, zile 500,000 ndo zitagawanywa kutokana na bei ya hizo hisa za hiyo kampuni kwa siku hiyo. Kwa hiyo unaweza ukapata idadi ya hisa kutokana na kampuni kwa wakati huo. Sasa ukishawekeza, mojawapo ya sababu kubwa ya kuwekeza sehemu yoyote, aidha umepeleka benki au unafanya biashara yako wewe mwenyewe, ni uwezo ukapata upate faida, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Uwezo ukapata faida ndio sababu ya kuwekeza. Kwa hiyo kwa upande wa makampuni ambayo ukinunua hisa kwenye makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa, kuna vitu viwili ambavyo unategemea. Kwanza, ile kampuni inavyofanya biashara inatengeneza faida, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Sehemu ya ile faida inagawanywa kwa wanahisa ambao ndio wamiliki wa ile kampuni.
Okay.
Kwa hiyo kampuni itafanya biashara na unategemea kwamba baada ya kufanya biashara kuna sehemu ya ile faida ambayo imetengenezwa kwa mwaka ule italipwa kama gawio, na gawio linalipwa kwa hisa moja, kwa sababu ile gawio lazima ligawanywe kwa hisa zote ambayo kampuni imetengeneza. Kwa hiyo kama tuna kampuni yetu ambayo tumesema ina hisa 100 na tumepata gawio, then ile gawio litagawanywa kwa kila hisa moja.
Okay.
Kwa hiyo kila hisa itapata gawio katika rate hiyo hiyo, kwa thamani hiyo hiyo, hazitatofautiana. Kwa hiyo tutatofautiana tu pale kwamba ambaye amemiliki hisa nyingi,
Hisa nyingi atapata hela nyingi.
Ndo atapokea pesa kubwa
Boke atapata gawio kubwa kuliko sisi wengine, kwa sababu ya hisa zake ni nyingi kwenye kampuni ile. Hiyo moja. Lakini pili, kampuni inavyokuwa na inavyotengeneza faida inakuwa kwa maana gani? Inakuwa kwamba inaongeza biashara yake, kwa sababu kampuni lazima inaongeza biashara yake na kupata wateja wengi zaidi. Kwa hiyo kila inavyokuwa thamani ya mtaji wake na yenyewe unakuwa, kwa sababu si ile pesa inavyotengenezwa, sehemu ya ile pesa inalipwa kama gawio na sehemu ya ile faida inarudishwa kwenye kampuni.
Okay.
Inarudishwa kwenye kampuni, mtaji ule kampuni unakuwa mkubwa. Ikiwa mtaji wake ukiwa mkubwa, inamaanisha hata nini thamani ya zile sasa zile hisa zetu na yenyewe inakwenda juu.
Juu.
Sasa zile thamani zinavyokwenda juu kwenye soko sasa, inamaanisha kwamba wewe ambao unamiliki zile hisa